Wewe ndo mchawi wa kwanza wa mafanikio yako. Haiwezekani wenzio wanaenda kazini, wewe unabaki umelala. Mtu ajabu sana. Alafu nakuja kusema eti wachawi. Mimi wananiloga. Nani anakuloga wewe? Ukuloge una nini? Nani atakuloga wewe? Una nini wewe? Wewe hauna chochote, eh? Maana wewe hata shetani hakuoni wewe. Hakuoni. Hata kulogea wapi? Eh? Wewe mtu akuja akuloge na hizo 500 500 ambao unazo hizo. Eh? Hapo hapo umepata shilingi 500, 10,000, 5,000. Unafikiria asubuhi baada ya kwenda kazini, unafikiria kwenda kunywa pombe. Utasema sana mwaka huu na bado utasema sana kwamba Niki ni mchawi. Mchawi ni wewe. Kwa sababu wewe umejuaje kwamba mimi ni mchawi kama wewe sio mchawi? Wewe ni mchawi. Wewe mchawi. Kwa sababu haiwezekani ukajua kwamba mimi ni mchawi kama sio mchawi. Kwa sababu wachawi wanajuana. Wewe ukisema kwamba mimi ni mchawi, basi na wewe ni mchawi. Ila mimi nikwambie tu kitu kimoja kwamba mimi sio mchawi. Mimi nafanya kazi, napata pesa halali. Unajua pesa halali ni ile ambayo unaipata kwa jasho lako. Pesa halali ni ile ambayo unaipata kwa jasho lako. Kwa hiyo mimi nikwambia kitu kimoja ndugu yangu, wewe endelea kulala, ukiamka utakula ulichokiota. Basi na sisi ambao tunawahi kazini tutakula kila ambacho tunakiwahia kazini, ibaki hivyo. Lakini achana maneno hayo ya ambayo naongea ongea kwamba fulani mchawi kisa amefanikiwa. Fulani mtu amenunua tu kagari kamoja, ah, yule mchawi, yule Freemason amejenga nyumba, ah, yule nani shetani yule sijui anaabudu mizimu. Sasa wewe kama unaona shetani anatoa mali au kama unaona Freemason wanatoa hizo magari, na wewe nenda. Ndiyo. Kama unaona kwamba shetani ama waganga ndio wanatoa mali, wanatoa pesa, wanatoa nyumba, wewe unachelewa nini? Nenda na wewe ukapate gari, nenda ukapate nyumba. Pumbavu wewe. Wenzao tunawahi kazini, tunafanya kazi jua lote, mvua yetu, alafu unakuja kusema kwamba eti mtu amepata, unasema wewe mchawi, fulani amepata. Yaani mtu unahangaika, mtu haulali usiku kucha, eh? Mfano maskini kama sisi wasanii, unakuta umehangaika, unaandika script usiku mzima, hujalala usingizi, umefanikiwa, eti mtu anatoka huko, ah, yule pale ni Freemason. Amezipata wapi zile hela? Mpaka nanunua ile gari ya milioni 200. Ndugu yangu, tunahangaika, tunatafuta pesa, inatafutwa sio kwa maneno hayo. Watu tunafanya kazi, pesa inaenda kule ambako watu wanaitafuta. Pesa haiwezi kaja kwako tu umekaa umebweteka tu unafikiri unaanza kuongea wewe kila muda wote unaweka bando, bando linaisha, kuchunguza maisha ya wenzio. Wewe ukitaka kwenda kupiga picha unaenda kwenye nyumba ya jirani, unapiga picha, unapost. Mbavu wewe. Tafuta pesa, tafuta pesa. Acha maneno yako ya kijinga mtandaoni, unazidi kuongea fulani, fulani, yule pale, yule ni shetani, yule pale sijui hela kazipata wapi. Hela kazipata kule ambako zinapatikana. Eh? Hela inatafutwa. Sasa hela itakuja wakati wewe utafuti. Hizo tabia hizo za kuongelea wenzio vibaya, wenzio amepata kwa jasho lake, afu naanza kusema sijui kaenda kwa mganga, sijui kaenda kwa sijui kwa mashetani, sijui kaenda kwa nani. Utabaki hivyo hivyo na utabaki maskini hivyo hivyo. Wenzio wanazidi kwenda mbele, wanazidi kufanikiwa, wanazidi kubarikiwa. Bwana Mungu anatoa. Nikwambie kitu, kila kitu ambacho nakiona duniani, madhahabu manini, vyote ni vya Mungu. Kwa kama wewe unaamini waganga ndio wanatoa, shauri yako.